Are you, my dear?
I'm fine. Naitwa Mercy.
Mercy, how are you?
I'm good.
Pesa umepata kwa mfuko?
Nimepata.
Nyumbani ni wapi?
Side za Garingiro.
Garigido. Ehe. So uli apply aje? How did you apply?
Nilisikia ilikuwa ina trend online. Though ulikuwa unasikia kuna mtu maybe anasema ni scam, hakuna story kama hizo. So mi nika dial venye ulikuwa unaambiwa uapply *254. Nika apply, kuna hizo nini ulikuwa unaulizwa. Nika go through.
So wakati wewe ulisikia ati hii kitu ni scam, ukasema tu wachana na scam, wacha nijaribu.
Hapana, sikuamini ni scam kwa sababu juu hata hizi story, kuna hii time pia ilikuwa story na affordable housing venye ilikuwa imeanza, watu walikuwa wanasema haiwezi saidia watu, but for me I'm a beneficiary juu tulilaunch hiyo nini hiyo boma yetu ya Nanyuki.
Yes.
When you ukiweka hiyo stone ya kwanza, in fact nilikuwa hapo.
Hapo Nanyuki.
Eh, nilikuwa hapo ukilaunch hiyo nini ya kwanza. So pia mi naweza nilibenefit. So venye nilisikia hii story ati ni scam, na nikiona hiyo ingine pia watu walikuwa wanasema ni scam, ati oh, hakuna kitu kama hiyo. So vile nili nika go through.
Ukaona vile ile affordable housing ilikuwa real, ukasema hata hii.
Yeah, nikajua pia hii itajipa. Na bado pia watu walikuwa wanasema ati oh, sijui lazima ni connection ati kwa chief, ati sijui lazima ukuwe unajuana na chief ati ndio uandikwe, story mingi.
Eh. Yes.
But mi hakuna connection nili go through, ilikuwa too fair.
Mm. Eh. Uka apply.
Eh, lakini sasa before hiyo sasa story ya Nyota, juu nilikuwa na ka project, nilikuwa nalisha kuku za kienyeji of which zilikuwa zina tumepatana leo.
Uka, eh. He? Ndio.
So kuna shida moja, mimi niko na hii project ya kuku na for now saizi nafuga though ni kwa plot ya mtu, na unajua kuna zile challenges, maybe kuna tenants wanasema oh, kuku nini nini.
Mhm. Mm.
Sasa mi nilikuwa nasema juu Mr.
Wanasema ati kuku inawapigia makelele.
President umeamua kuinua youth with one heart, mi nilikuwa tu na request moja, mkiweza shikana na fireman at least to get me somewhere. Sijui, unajua hiyo kitu ni kitu naweza itani, maybe niko na hiyo passion na nataka kufanya hivyo, so you can get me a place maybe kakuota hivi ya plot, munijengee hapo nifuge kuku, mi nitashukuru.
Haya, Mercy, eh?
Yes.
Sasa sawa Mercy, tumekusikia. Lakini sasa nikuulize.
Eh.
So utaenda kuinua hiyo biashara yako ya kuku?
Eh, na hii pesa kwanza napanga juu kuna mtu nilikuwa nimetafuta mwenye ananiuzianga tukuku.
Mm.
Nilikuwa tu nimeambiwa immediately tu pesa ikikuja hivi
Eh.
naongeza tukuku.
Ulikuwa na imani itakuja?
Kabisa, nilikuwa najua kwanza venye niliona hiyo video huyo madam akuwa amesema date 7 ati hiyo pesa December tutapiga sherehe. Nikajua hiyo date 7 nitakuwa nimejipanga, so nilikuwa najua immediately hiyo pesa ikikuja hivi na kwa hata nilikuwa nisha make order na huyo mzee nikamwambia nitafutie kuku kama 10.
Haya, sawa sawa Mercy. Inaonekana lakini wewe uko na mpango kali. From where I see.
Kali sana. Mkinisupport nitaenda mbali na sitarudi.
Eh.
Najua ukishikana wewe na waheshimiwa, kwanza Mwangi Kiunjuri nimemuona pale, mambo yangu iko sawa, nitatoka hapa nikiwa sorted.
Haya, sawa Mercy.
Nimeshukuru.
Tutapangana.